Ni historic mission ya vijana kutambua hivi sisi ujana wetu tuna wajibu gani katika ujana wetu. Vijana wanaojitambua wanafanya mambo makubwa ajabu, kama Amilcar Cabral kuanzisha chama cha ukombozi akiwa na miaka 29. Kama kijana mwingine anaitwa Julius Kambarage Nyerere akianzisha chama cha ukombozi akiwa na miaka 32. Vijana wa kila rika wana jukumu la kutambua wajibu wao kwa nchi yao. Leo hii kwenye uchaguzi huu ni jukumu lenu kupata viongozi, kutupatia viongozi, sio kupata viongozi wa vijana tu, kupata viongozi wa nchi hii wanaotambua wajibu wa generation yao kwa nchi yao. Kwa sifa kuu ya yeyote mnayefikiria kumchagua kwenye nafasi yoyote ile, awe ni mtu anayetambua wajibu wa vijana wa leo kwa nchi yao. Huyo ni Amilcar Cabral na ujumbe wake. Jambo la pili, ujumbe wangu wa pili na utoa kwa mtu na yeye alikuwa kijana, lakini haya maneno aliyaandika akiwa na miaka 90. Alipokuwa kijana na miaka 26 aliandika kitabu kinaitwa The Soul of Black Folk. The Soul of Black Folk. Soul ni nini? Moyo. Moyo sio? Ni moyo au roho. Nafsi ya watu weusi, ya sisi. Jina lake mnalifahamu kama mmesoma historia huko mashuleni. Anaitwa W.E.B. Du Bois. William Eberhard Burghardt Du Bois. Baba wa harakati za watu weusi za kuwa binadamu, za kutaka kuheshimiwa kama binadamu. W.E.B. Du Bois kwenye miaka alipokuwa anasherehekea siku ya 90, mwaka wa 90 wa maisha yake, alisema hivi juu ya ujana. Anasema vijana ndio pekee wanaoweza kuwa majasiri. Youth is courageous. Vijana ndio mnaoweza kuwa majasiri. Na kwa sababu vijana ndio mnaoweza kuwa majasiri, ni vijana ndio wanaopigania mabadiliko nchi zote na zama zote. Zama, vijana ndio nguvu ya nini? Julius Kambarage Nyerere miaka 32 ameanzisha chama kilichokomboa nchi, na wengine mifano ni mingi.